Mtoto mdogo asiyemjua baba yake na wala asiyemtafuta baba yake. Baba yake anatangatanga tu huku mjini na ameshazeeka na hakuna mtu wa kumwangalia. Na huyo mtoto mdogo anafanya kazi, hata kumjali baba yake ni kumtafutia mama yake tu. Wilson ni kama sikubeba ama sikuwa na watoto katika uzao wangu. Eti Emily, mama yako ni zaidi kuliko baba yako, na wala hata ujiulizi ni kwa nini mama anatuweka mbali na baba. Nisaidieni basi.
Labda baba nikuulize, ni kitu gani ambacho unachangia katika maisha yetu? Baba, wakati tunakuhitaji ulikuwepo wapi? Mbona sasa hivi niweze kukusaidia? Mbona ukuweza kumsaidia mama yangu wakati alipokuwa anatukuza mwenyewe? Hatukuwahi kukuona katika maisha yetu. Tunawezaje kusema wewe ni baba yetu? Tuna uhakika gani kwamba wewe ni baba yetu? Panapotokea tu tatizo, huwa ndo unakuja mstari wa mbele kuweza kumlaumu mama. Wakati pakiwa akiwa na shida, sijawahi kukuona ukimsaidia hata mara moja.
Utawezaje kuona kitu ambacho baba yako anachangia wakati hujaweza kuwa karibu na baba yako? Huyo mama yako kama alikuwa anajua na watoto wangu, kwa nini hakuwahi kunileta mimi niweze kuja kuwaona nyinyi? Na nyinyi mlijua mna baba yenu, kwa nini huwa hamji kunitafuta mpaka mimi nije kuwatafuta? Emily, wewe ni mtoto, utabaki katika nafasi yako ya utoto, lakini kumbuka katika hii dunia kuna baba mmoja tu, naye ni Wilson. Hatotokea baba mwingine. Unatakiwa uelewe hilo.
Baba, naomba utambue kwamba sisi tunachotaka mimi na mama yangu ni amani. Hatutaki usumbufu. Na kama baba mimi ningekuwa ni mtoto wako, nadhani ungenijali zaidi. Siko katika nafasi ya kuweza kukuelezea hilo. Sikufahamu na haunifahamu. Hatuna mahusiano hayo ambayo mimi niweze kugundua wewe unaishije. Baba, dada yangu alipofariki ndipo nilipokuona ukiwa na lawama tele, na baada ya hapo sikukuona tena. Ama unataka kusema ni uongo?
Nyinyi kizazi cha nyoka cha sasa, yaani unamuuliza baba yako maswali. Wilson, naulizwa maswali. Wazungu wanasema this is very weird. Hata niongee kizungu kidogo na huelewi. Huyo dada yako alienda kunywa mibange, mipombe, mitakataka yote kwa kupenda kwake. Sio baba yake alimshika mkono na kumwambia sasa bwia kunywa. Hapana, kifo alikitafuta mwenyewe.
Nadhani wewe mwenyewe unathibitisha kwamba huna unachokijua kuhusiana na sisi. Baba, wacha mimi nikuache niende kazini. Have a good day. Derek, unachokifanya sio kitu kizuri mpenzi wangu. Nimewahi kuja nyumbani ili niweze kukuandalia. Tayari nimepika chakula na kukiss kama tulivyozoea. Kwa nini sasa unakataa busu langu?
Toka lini wewe ukawahi kuja kunipikia mimi? Eti Marlene, sasa hivi ndo umeona umuhimu wa kuja kunipikia mimi? Mimi ni mwanaume wa nyumba, lakini sijawahi kupewa hizi treatment ambazo unapatiwa sasa hivi. Ha? Huwa umezoea kuja kupika kwa kuchelewa. Nitajuaje kuna kitu ambacho unataka kukisema cha kunifanya mimi niweze kunyong'onyea? Hebu sema hicho unachotaka kukizungumza. Tuachane na habari za kuanza kunipa makando kando yasiyokuwa na lazima.
Derek, mbona umebadilika sana? Sioni ni makosa gani ambayo nimeyafanya mpenzi wangu. Hata kama wakati mwingine nachelewa kupika, lakini tambua ninakuwepo kazini na huwa nakuomba ruhusa. Derek, ni kipi kilichobadilika? Ni mambo gani ambayo unataka kusema? Nataka ni tuweze kula kwa pamoja, tuweze kuongea kama zamani. Sifurahishwi na hii taharuki inayoendelea huku ndani.
Hebu nisikilize nikwambie Marlene, mimi ni mwanaume, nahitaji kutunzwa, nahitaji kupendwa, nahitaji mtu kuniweka karibu na mimi, lakini haupo. Unaipenda kazi yako kuliko unavyonipenda mimi. Ni dhahiri kabisa unachokiogopa kukipoteza ni kazi yako, lakini sio mimi, Derek.
Umenipikia chakula. Chakula gani? Hata sio kitamu. Unapika pika tu ili mradi umepika. Kama ulisikia mimi ni ng'ombe, nakula matakataka.
Derek, kama chakula changu ulikuwa ukipendi, ni swala tu la kuniambia labda fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Lakini nimekuwa nikijitahidi sana mpenzi wangu, na nimehakikisha kila kitu kinakuwa vizuri baina yetu. Sijui ni kwa sababu gani unafanya hivi. Derek, please, nionee huruma, sistahili haya yote. Nakuomba mpenzi wangu, kama kuna sehemu nimekosea, basi nisamehe.
Bado huoni sehemu ambayo unayokoseaga? Hivi unanitambua mimi kama mume wako ama ni kibwana tu kiko sehemu? Marlini, nikwambie tu, mimi kwa sasa nina akili zangu timamu. Najua namna gani ambavyo mwanaume anatakiwa kupendwa. Najua namna gani ambavyo mwanaume anatakiwa kujaliwa. Najua namna gani mwanaume anatakiwa aonekane wa thamani. Lakini wewe huna hivyo vitu. Ni kazi yako tu.
Sio kweli mpenzi, mbona najitahidi sana.
Mdogo wangu, nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia ile taarifa ulionipatia, na nimeziona hizo meseji, wala hata sikutishe. Leo nimeaga kwamba sitorudi nyumbani, nitalala kwa mama yangu. Najua kabisa atakutafuta na atataka kukuona, lakini lengo kuu lilikuwa ni ili kuweza kumkamata. Yeye halijui hili. Naomba atakapokuita tafadhali uende, sawa? Nataka nije nimkamate ana kwa ana. Sawa dada, mimi nashukuru kwa hilo, lakini pia kuna kitu nakihisi. Nahisi yeye ndo aliyenitumia yule mtu akaja akanipiga. Kwa kweli nawaza hivyo kwa sababu ule mtaa hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuvamiwa. Kwa nini mimi niwe wa kwanza? Maana yake ni kwamba ananitishia. Dada, yaani kiukweli niliogopa, lakini nimekuja kukaa na kuwaza, nimegundua kuna shida. Usijali kuhusiana na hilo, tutapata tu ukweli. Tukishambananisha, maana yake atasema kila kitu. Kwa hiyo usijali Wema, kama ni yeye tutajua, lakini kama sio yeye pia tutajua. Lakini cha msingi ni atakapokuita, make sure unakwenda. Sitaki uache kwenda, kwa sababu utakapoacha kwenda maana yake umeniangusha. Mimi sitokwenda kwa mama yangu kwa sababu sitaki mama yangu ajue kitu chochote, na tafadhali usije ukamwambia mtu yoyote kitu chochote.
Sawa dada,
Mimi ninachotaka niache tu kunisumbua, kwa sababu kwa kweli sitaki usumbufu wake. Nataka nikae kwa amani. Dada, najua nilishawahi kukukosea kitambo. Siko tayari tena kuweza kukukosea ama kukuangusha. Niko tayari kuweza kukusaidia. Nimegundua bila wewe vitu vingi sana katika maisha yangu ungekuta vimekwama, lakini niko hapa kwa sababu yako. Naweza nikafanya mambo mengi kwa sababu yako. Sasa kwa nini niweze kukuangusha? Siwezi kukuangusha. Nitafanya kila kitu utakachoniambia. Nashukuru mdogo wangu, lakini zingatia, mtu yoyote asijue ni nini kinachoendelea. Hii ni baina yangu mimi na wewe, na hata ikitokea hata uko na boyfriend wako, usije ukamwelezea kitu chochote ambacho mimi na wewe tunapanga, right? Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Eti nikuulize, mbona nikitoka kuongea na huyo mdogo wako unamkimbiza sana? Kuna nini kinachoendelea? Unajua huyo mdogo wako ana adabu kukuliko wewe, na mimi na yeye tunaweza tukaongea, na huwa ananipatia chakula kingi kushinda hata wewe. Eti wewe hauna wivu mimi nikiongea na mdogo wako? Una wivu wewe? Sasa mdogo wako sasa si ndo anayepika kila wakati? Unataka niongee na nani zaidi ya mwenye jiko? Wacha kunitunishia mashavu.
Yaani wewe afande Kirungu, kichwa chako sio kizuri. Sasa hivi unataka kuanza kummendea mendea mdogo wangu. Yaani unamdanganya mdogo wangu kwamba una mapesa, una mabiashara. Mabiashara gani? Wewe ungekuwa na biashara ungekuwa unalinda hapa. Nakwambia tena hutompata Tunu ng'o, labda nisiwepo hapa. Unafanya mtoto hata anashindwa kukaa na kufanya kazi zake vizuri. Kila wakati ni kuchungulia tu.
Aaron yuko wapi? Aaron mwenyewe ni afande Kirungu. Sasa wewe una tofauti gani na ule baba yetu mlevi? Eh?
Yaani wewe unataka kunifananisha na baba yako mlevi? Baba yako mlevi? Eh? Unaniona mimi nakunywa pombe? Sikiliza nikwambie, yule mtoto mdogo ni mteke mteke, anafaa kabisa kwa matumizi, alafu hata asomi. Mimi naweza nikakaakuza kadogo kadogo, usitishiwe na kazi yangu. Lakini si unaniona mimi nafanya kazi? Mwanaume anayejituma na kufanya kazi kwa bidii. Sasa unataka nini kingine? Eh? Eti
Hivi kwa hiyo afande Kirungu unataka kuleta mkosi nyumbani kwetu? Sisi tunataka mtu angalau hata mwenye pesa aweze kusaidia familia. Wewe unaenda zaidi una Kirungu. Hivi afande Kirungu, wewe una kichaa wewe. Nakwambia nitamwambia mdosi kwamba wewe sasa hivi unamfuatafuata mdogo wangu. Kaa mbali na Tunu wewe. Nakwambia tena, nitakupiga manati ya makalio, alafu uone jinsi ambavyo nitakavyotoboa mpaka ngozi na nyama yote.
Na wewe unataka umwambie mdosi wa nini bwana? Haya mambo si tunaweza kuyamaliza wenyewe.
Amelina, unajua dhahiri kabisa kaka yako hanipendi, alafu unataka kunipeleka kwa kaka yako. Yule kaka yako mwenye maneno mengi, maneno machafu kama kitu gani, wakati yeye mwenyewe hana chochote. Yaani anakaa hapo anategemea utajiri utoke kwa mumeo. Amelina, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Na kabisa yule kakako mimi sikumkubali hata kidogo. Sio mwana wala nini. Yaani ni mtu asiyejielewa tu, hana akili timamu. Nilimwona kama vile mwenda wazimu, kwa sababu utakaje kutegemea utajiri wa mtu mwingine wakati wewe una?
Don, wewe ni mpenzi wangu, sio mpenzi wa kaka yangu. Sioni sababu ya wewe kumtukana kaka yangu. Atabaki kuwa kaka yangu na wewe utabaki kuwa mpenzi wangu. Nilichokuwa nataka tu wakati tunatoka tuweze kupitia pale, niweze kuachia pesa kidogo ya matumizi. Unajua kabisa nilishakwambia kwamba mimi ndo ambaye namtunza kaka yangu. Alijitolea sana kuweza kunisomesha. Kwa hiyo siwezi kumwacha tu hivyo. Kwa hiyo hupaswi kumtukana hata kidogo.
Sioni sababu ya kuweza kuenda kumpitia kaka yako. Ni kaka yako, natambua hilo. Lakini kumbuka kwamba Amelina, unapompa pesa unamlegeza. Yule ni mwanaume, anatakiwa atafute pesa. Mtu wa kumpa pesa ni yule mtu asiyejiweza kabisa. Ni kweli alikusomesha, hatukatai kwa hilo, lakini bado yeye ni baba wa familia. Unampatia pesa alafu una uhakika gani kama anatunza nayo familia? Amelina, hebu mpenzi wangu, vitu vingine wage kidogo basi, hata unashirikisha akili.
Doni, usitake tugombane mpenzi. Maamuzi yangu mimi na kile ninachokifanya kwa familia yangu, hiyo ni mimi na familia yangu. Mambo ambayo tunafanya mimi na wewe ni ya kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo sidhani kama wewe unaweza kuwa katika nafasi ya kuweza kuniambia ni nini cha kufanya katika familia yangu. Hujui ni vitu vingapi ambavyo tunashirikiana. Kwa hiyo tafadhali mpenzi, kama kweli unanipenda mimi, utanisapoti katika kila kitu ninachokifanya na mimi nitakusapoti katika kila kitu unachokifanya.
Oh, mzee wangu, vipi jamani? Kama nimekufananisha?
Umenifananisha na nani binti mrembo? Unapendeza sana na unaonekana wa kuvutia sana.
Hapana, yawezekana labda nimekosea. Uko salama lakini mzee wangu?
Kwa kweli leo itakuwa ni siku nzuri sana kuweza kusimamishwa na mrembo kama wewe. Ni siku nzuri kabisa na ya kuvutia. Eh? Hebu niambie, sio vibaya tukaweza kufahamiana. Unaitwa nani mrembo? Umetokea wapi na ulikuwa unaelekea wapi? Unajua sio vibaya tukaweza kufahamiana kwa sababu kuna leo na kesho, na wazee sisi tunafahamika kama ni hazina. Naitwa Dotunatus na kwa kweli ni mtu makini sana, mpaka nimeweza kuona uzuri wako wa ndani kabisa.
Mzee wangu, hata mimi nimefarijika pia kuweza kukutana na wewe. Unajua nilikuwa najua kwamba nimekufananisha na mjomba wangu, lakini nimegundua sio. Naitwa Mache. Nimetoka huko mtaa wa kati, nimepanga huko. Na mimi wazazi wangu wako kijijini. Babangu anaitwa Yosef na mama yangu anaitwa Agata. Kwa hiyo sidhani kama unawajua mzee wangu.
Nimefurahi pia kuweza kukufahamu mzee Dotunatus, na sio vibaya pia ukanialika nyumbani kwako, kwa sababu jamani, hapa ukialikwa na mtu mzima unafurahia.
Karibu sana nyumbani. Kama ukai na wazazi wako, karibu sana. Nitakupatia namba yangu ya simu, utanipigia. Ila mimi niko na kijana wangu mmoja tu ambaye ni mpuuzi, hana akili timamu. Kwa hiyo ndiye ambaye naishi naye pale nyumbani, ni Mabange. Mabange amemtawala, ndiyo ambaye naishi naye pale nyumbani. Utakuja na kumkuta, lakini nikukaribishe sana nyumbani kwangu na nitafurahi kukuona.
Asante mzee wangu, yaani katika mwaka mzima huu ndo mwaliko nimepata. Nitakuja, wala usijali kuhusiana na huyo Mabange, hana chochote atakachoweza kunifanya. Mimi nitakuwa nimekuja kukuona mzee wangu na kuburudika na wewe, tuweze kukaa na kuzungumza. Vipi mshikaji wangu, mmekutana naye? Ulimwahi saa zile? Unanionaje Kasuku? Kazi imeisha, mimi ndo Machepele, babako ananijua kwa jina la Mache. Sasa uje unione uanze kukurupuka, hatujuani nikifika huko. Umesikia wewe? Kaingia 18 kirahisi huyo nywa. Watu tumepangua tumepangua tumepangua, huyo kateremka kitonga kirahisi. Nishakwambia Machepele, mimi mtoto mzuri, hakuna mwanaume yote anaweza kuchomoa. Sasa subiria matokeo. Pesa yangu nadhani itakuwepo, manake mi kwenye nyumba urithi sitokuwepo.
Yes, nakwambiaje mshikaji wangu, yaani umepiga bonge la dili. Utafurahia Kasuku nitakavyokupa amshaamsha. Utafurahia mbona Machepele, wewe ndio utakuwa mmiliki wa baba yangu, alafu mimi nitakuwa mmiliki wa nyumba. Kuhusiana na pesa usijali, nikishamiliki ile nyumba pesa zitakuwa zinamwagika kama majani.